Jambo na vijambo. Jambo na vijambo.
Baba, najivunia sana kuwa na wewe baba. Na najivunia sana kuchumbia kwako.
Ndio.
Sokoni kote wanasema wewe unachumbia kwa mzee Gogo. Kuna wewe una bahati gani? Nina nini mimi kwako wewe? Mpaka nikawa najiuliza kwa nini? Lakini baba upo very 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 simple. Nashukuru baba kwa kunikubali.
Hmm?
Nashukuru kwa kukubali kusoma barua yangu.
Mimi nimekuridhia wewe.
Barua. Afu isitoshe baba. Unajua Queen Elizabeth wa Uingereza ni mwanamke mmoja wa ajabu sana. Haiwezekani katika maisha yake yeye akablame kitu ambacho kikubwa mpaka leo kinafanya wanaishi kwa amani. Sawa? Elizabeth, ninapozungumzia Elizabeth namzungumzia yule Elizabeth mwenyewe. Sawa, ambaye aliasisi ile nchi ya Uingereza baada ya kuwatoa Wamarekani na Wahindi wekundu, akaipata ile nchi pale. Ndio nchi ambayo inavuna sana farasi na ndio nchi ambayo haina rais, nchi ambayo ina maamuzi ya kiclan. Sasa kuna kitu pale baba ambacho tunataka ukijue, mama wa Uingereza alipata vipi utajiri wa nchi ile mpaka dhahabu na almasi ziko pale nyingi. Sawa? Baada ya kupata mkutano wa Umoja wa Ulaya, yeye mama alichagua barafu kwenye soko. Baada ya kuwatuma watu wake kuja Uingereza, kutoka Uingereza kuja Afrika. Afrika ni nchi yenye joto unajua eh? Unajua bahari na very very hot skin. Sasa yeye mama alichokifanya alikuwa anavuna mabarafu katika nchi yake na kuleta Uingereza, ndipo hapo yakaanza kutengenezwa mafriji.
Hmm? Rafiki.
Tukawa tunakunywa maji baridi. Tukawa tunatumia hizi ice tube. Sijui umeelewa baba. Kwa hivi vitu vyote vinafanyika kwa sababu ya mama yule.
Ndio.
Hata mimi hapa sokoni wameniongeza cheo baba. Sasa hivi nimekuwa mwenyekiti na kusanya mapato. Nimesimamia vyoo. Kwa hiyo baba, kuhusu masuala ya mimi kuishi na mwanao, wewe usiofu.
Sawa sawa.
Na hata zile nazi ninazouza pale usiziogope, kwa sababu mtu anaitwa kutokana na taito yake.
Ndio.
Muuza pumba ataitwa yeye muuza pumba. Sawa? Muuza maji atauzwa maji, pumba. Sawa. Nimeteuliwa baba kuwa spika. Mimi nimeteuliwa kuwa spika.
Wewe umeteuliwa kwa nani?
Spika.
Kwa spika. Spika wa nini?
Ninaposema spika maana yake nitakuwa nimebeba spika za bunge zile, mimi nitateuliwa.
Ah.
Yes.
Kwa kazi yako nini ukifika huko?
Mimi kazi yangu kule baba, unajua mtu anaitwa kutokana na title lake kama nilivyosema. Mimi nitakuwa natunza zile spika na mshauri mkuu wa spika.
Kwa kazi yako sokoni?
Kazi yangu sokoni mimi sinauza nyanya. Kwa hiyo wanaita nyanya, nyanya, nyanya.
Ndio najua na.
Yes. Hata mwanao mwenyewe katika utani utani ndio tumefikia huko.
Tena nyanya.
Nyanya, nyanya, sasa nyanya Kenya bibi.
Kwa bibi.
Kenya. Kwa hiyo ndio hivyo baba. Basi tufanye hivyo vitu viende.
Sasa kwa hiyo una mpango gani sasa na binti yangu baada ya ndoa?
Kuoa.
Baada ya ndoa hiyo moja. Baada ya ndoa.
Kwanza nitapaua hii nyumba hii.
Ah?
Nikisha kuoa watu baba, napaua nyumba hii.
Kweli bwana.
Utachagua bati gani unataka.
Kwani umewezeka?
Ile nyumba sijaipaua kwa sababu gani? Ndugu analeta maneno, wewe nyumba ya ulisi usipaue. Ndio nikapaua chumba changu tu na mwagobazi mmoja. Sehemu nyingine tumeweka makuti. Don't fear it. Yes.
Sawa sawa. Sasa kutokana na minajili hiyo walioleta hapa, mwanangu wewe umeridhika nayo,
Vibaya mno baba.
hata ikitokea tatizo lolote,
Na mimi ndo nilikuwa nataka nikuulize baba, mwanao hana ugonjwa wowote?
wewe kwa muda wote ambao mko na mahusiano na mwanangu mpaka ukampa ujauzito, haujajua kama labda ana pumu?
Mimi sikukutana naye. Sikukutana naye mwanao.
Sasa ujauzito umeingiaje?
Science is not asleep. Nilitumia selfie, mtindo wa selfie. Nilipiga picha nikampostia, naye akaiona, akaichukua ile picha. Sawa bwana. Nikafanya vitu kidogo, nikavisafirisha, ndio hivyo, lakini bado ndio maana nauliza hivyo vitu.
Ukipanda baskeli pumu hana.
Ndio nimekuja kuuliza baba, baskeli hata nikipanda nikisimama naona iko fresh tu.
Haya. Unasema ndio utateuliwa vile?
Nakuwa mbunge nini, spika.
Basi sawa, mimi bwana niseme niko najisikia najivunia kuwa na wewe kwa sababu unaleta sana nazi hapa.
Asante baba.
Nani mwanangu?
Binti.
Sakina.
Sakina njoo.
Sakina utulivu. Waarabu bwana. Waarabu nao.
Aya, lete hicho chakula kabisa bwana hapa. Mkwe wangu wale ashibe, aenjoy maisha, atabaruku.
Waarabu nao. Waarabu bwana wavivu sana.
Kwa nini Waarabu wavivu?
Sasa mtu akamwita jina Sakina, si elfu ngapi hizo? 6,000 eti Sakina eh.
Sita hiyo. Si afadhali yao.
Eh.
Ule mkoa mzima sanduku la posta 10. Si uvivu wa kufikiri wewe.
Pwani, pwani. Watu wa Mkuranga bwana nao wamefeli.
Mwamwinyi sana.
Pwani. Mko kama watu wa Korea sijui Japani wale.
Ah, karibu. Okay, mwenzako bwana, enjoy maisha bwana.
Sakina.
Ngoja kulete maji eh?
Maji eh?
Yeah.
Sakina. Baba hii kila siku au mimi tu?
Wewe ni mkwe wangu bwana. Wewe ni mkwe, mnaishi mwenzako. Taratibu kabisa. Huko mwambie vijimbo basi.
Anakuwa kama Mkuria. Mbona mtu wa pwani mwanamke wa pwani anakuwa kama
Weka tu hapo maji pembeni tena baadaye.
anakuwa kama mtu wa bara bwana, uimbe hata nyimbo za Jaga.
Haya baba, mimi niko ndani.
Haya mwanangu, karibu sana.
Tancheke WhatsApp Jodi. Ndio baba.
Ndio mwanangu, endelea, mimi niko sawa tu.
Kwa nifunue tu eh?
Ah, ukitaka funika.
Hamna baba. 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 Mzee Gogo. Mzee Gogo. Mbona machichi kama mandondocha vipi? Mbona tena kama ndondocha vipi?
Ngoroche kivipi?
Mbona machicha matupu baba au yaoni?
Ah, machicha?
Vipi?
Kuhusu ubwabwa, hebu onja kwanza.
Eh? Sasa nitaoja machi nikoe tena mama chesi nazi baba inazi.
Oh, umeonja.
Dafu tena tare kabisa.
Dafu. Sawa sawa. Kula.
Sasa kulaje baba, wakati juzi nimeleta nazi mkanipikia ubwabwa nikala vizuri.
Wiki iliyopita ile.
Nimeleta nazi nikala ubwabwa vizuri.
Siku iliyofuata.
Nikaleta nazi baba nikala vizuri.
Iliyofuata tena.
Nikaleta nazi baba nikala vizuri.
Leo.
Nimeleta nazi.
Sasa shida iko wapi mwanangu?
Sasa kuna mtu kule anakula nazi baba.
Kwa nini unaleta nini mwanangu? Hapo ukija kumuona mwenzako unaletaga nini?
Nazi. Nazi.
Alafu unasubiri chakula gani?
Ubwabwa na nazi.
Sasa hivi leo umepata nini?
Nazi tupu.
Kula.
Sasa baba nazi nitakulaje kavu hivi hivi baba? Mimi nina matatizo ya mafuta mwilini.
Kwani sisi tutakulaje nazi tupu? Wewe unatuletea nazi tu hapa kila siku. Ushakuleta hata kiroba cha mchele au hata robo nusu mchele umeleta hapa? Unaleta nazi, si ndio? Kula nazi. Kula nazi mwanangu. Unacholeta mimi mwanao, baba yako ndio tunachokupa naye mwanangu ule tuna share. Ndio maisha yanavyokuwa jamani. Mtu analeta nazi zake. Kwa nini asipale naye? Pare Simba huyu ana pare. Pare mwanangu na wewe. Baba kula.
Bora tu ninywe maziwa baba.
Kunywa naye.
Baba, natui tena.
Ah, hilo tu.
Mama nifanyia makusudi baba, mnitaki.
Mimi maziwa hayo. Tu kumbe lo eh. Hebu kunywa tena nione. Kunywa baba.
Ah bwana baba bwana.
Oh mwanangu kunywa. Kunywa.
Baba niache bwana. Wewe baba gani unaleta mambo ajabu ajabu kama hivyo? Baba gani unaleta mambo ajabu ajabu kama hivyo bwana? Wewe vitu vya ajabu kuna kama mimi nimeleta nazi. Nazi 1200 sasa hivi eh. Wewe kunifanyia mambo kama ajabu ajabu bwana baba kunika mimi nazi sijui na matu ya nazi mambo gani ya ajabu ajabu utakonifanyia mtoto wa watu. Au unataka kunipa mimi kifua?
Kifua si hicho unacho.
Sasa unanikaje mimi nazi kula mwenyewe nazi zako.
Wewe ukileta nazi unakula nazi. Yaani sisi tununue mchele makilo makilo huko, wewe kaza kuleta nazi mbili au tatu ndio tukule chakula kila siku. Ukwa huo mimi siwezi.
Sasa mngesema tu bwana njoo na nani njoo na mche.
Wewe mtu mzima ujiongeze. Eh?
Eh bwana uchumba wenyewe bwana jamani basi.
Na hapa sasa yenyewe hatuhitaji uchumba na mtu yoyote.
Sifa zote zile nilizopata gengeni kule kumbe mzee ndo na hila kama hivi.
Kama unakula chakula ndio utapata mchumba, kama uli basi.
Ah. Bwana nilichukua jiko la pili limenishinda.
Ah, nenda.
Niende tu kwa Makiraka.
Binti, njoo mwanangu toe vyombo.
Be baba.
Hauna nazi yako naitaka ondoke nayo.
Hamna kuku ndani.
Hamna kuku hapa, labda tukuchinje wewe ndio kuku.
Umeshiba?
Muulize baba yako.
Karibu tena.
Sasa mimba yangu katoe. Mkosi hiyo.
Kajitahidi kula baba.
Nikajitahidi. Sio maziwa ya korobo.
Ndio siku nyingine akija aje na michele, sio kila siku anakuja na minazi.
Khabathi la mali yule. Ndio dawa yao. Kuleta nazi nakula nazi, kuleta wali nakula wali. Fanyeni mpango mniletee chakula changu sasa ni ubwabwa.
Haya baba.
Kashaondoka yule.
Jambo na Vijambo kila Alhamis saa 3 kamili usiku na marudio kila Ijumaa saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV.